Moja kati ya maswali ambayo mimi na watu wengi tumekuwa tukijiuliza ni je, inakuwaje mtu mwenye mamilioni ya pesa na umaarufu duniani kote ambaye anaweza kuwa na mwanamke wa hadhi yoyote anayemtaka anaishia kufanya mambo ya unyanyasaji wa kingono pamoja na uchafu huu tunaoelezwa? Ukimtazama P Diddy, bila shaka utabaki kujiuliza mambo mengi sana, kwani milionea huyu amewahi kuwa na wanawake wazuri ambao mamilioni ya wanaume duniani kote ni ndoto hata kukutana nao tu. Hivyo kabla hatujafika mbali, wacha tuangalie orodha ya wanawake ambao Diddy amewahi kuwa nao katika mahusiano. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Misa Hylton Brim. Kabla ya umaarufu, kabla ya pesa na utajiri, kabla ya mtindo wa maisha wa kifahari, Diddy alipendana na mwanamke aliyeitwa Misa Hylton Brim, na hiyo ilikuwa ni katika miaka ya 90 mwanzoni. Wakati huo Diddy alikuwa ni mtayarishaji mchanga wa muziki mwenye hamu ya kutoka na kufahamika. Haikuwa tu mrembo, mwanamke huyu aliyekuwa mwanamitindo alikuwa ni kama P Diddy. Wote walikuwa na shauku ya kuja kuwa na mafanikio makubwa. Mapenzi ya Misa na P Diddy yalikuwa moto moto sana katika miaka hiyo, na mwaka 1993 wawili hao walimkaribisha mtoto wao wa kiume aliyeitwa Justin Combs, na hiyo ndio ikawa safari ya Diddy kuwa baba. Lakini kadri Diddy alivyoanza kupata mafanikio na kazi zake kuongezeka, ndipo akawa na muda mchache na familia yake. Hii ikaanza kuleta migogoro katika familia na hatimaye wakatengana na Misa. Namba 2, Kim Porter. Kim na Diddy walikutana katikati ya miaka ya 90 wakati Diddy anaanza kufahamika. Kim alikuwa mwanamitindo na mwigizaji. Mnamo mwaka 1998 wenza hao walimkaribisha mtoto wao wa kwanza aliyeitwa Christian Casey Combs. Miaka michache baadaye waliongeza mabinti wawili mapacha akiwa ni Delilah Star pamoja na Jesse James. Wakati Kim akiwa na mimba ya mapacha hawa, inadaiwa kuwa Diddy alikuwa amempa mimba rafiki yake wa muda mrefu aitwaye Sarah Chapman. Kim anadai alijua kupitia mtu wa pembeni tu, lakini alipojifungua Diddy akamweleza ukweli. Kim anadai japo alikasirika, lakini alimpongeza sana Diddy kwa kuamua kuwa muwazi, lakini pia akamweleza kuwa taarifa hiyo yeye alishaipata hapo kabla na aliamua kukaa kimya tu aone Diddy atafanya nini. Mahusiano ya Diddy pamoja na Kim mara nyingi yalikuwa na misukosuko yaliyojaa kuachana na kurudiana mara kwa mara. Katika baadhi ya mahojiano hapo baadaye, P Diddy alidai kuwa Kim ni mwanamke wa maisha yake, na hata baada ya kutengana rasmi mwaka 2007 walibaki karibu sana. Kwa bahati mbaya sana, Kim alifariki mwaka 2018, jambo lililomfanya Diddy ajitokeze na kuonyesha majuto yake hadharani kwa kutokumfanya Kim kuwa mke wake halali. Licha ya Diddy kuonyesha mapenzi yake hadharani kwa mwanamke huyu, kuna tuhuma zilizodai kuwa Diddy ndiye aliyehusika na kifo cha Kim, kwani Kim alikuwa na taarifa ambazo zingeweza kumweka Diddy matatani. Namba 3, Jennifer Lopez. Uhusiano kati ya Diddy na Jennifer Lopez ulianza mwaka 1999 na kutokana na umaarufu wao, penzi hili lilivutia sana waandishi wa habari wakifuatiliwa kila kona walipokwenda. Wakati huo Diddy aliyejulikana kama Puff Daddy alikuwa katika kilele cha kazi yake ya muziki, wakati upande wa pili Jennifer Lopez ndio alikuwa anaanza kufahamika katika muziki na uigizaji. Mapenzi yao yalikuwa habari ya mjini, wakionekana kila mahali, kuanzia kwenye pati kubwa, red carpet, na walikuwa wakienda vacation ghali na kila kitu kilifuatiliwa na vyombo vya habari. Penzi lao lilianza kuingia shubiri baada ya tukio la kurushiana risasi lililotokea katika klabu ya usiku mwaka 1999, ambapo Diddy na Jennifer Lopez walikuwa pamoja katika klabu hiyo, ambapo mtu aliyehusika na ulinzi wa Diddy alianza kurushiana risasi na mtu mwingine. Inadaiwa huo ndio ukawa mwanzo wa penzi lao kuanguka na hatimaye wakaachana mwaka 2001. Diddy katika mahojiano yake amewahi kukiri kwamba bado ana mapenzi makubwa na Jennifer Lopez, na akasema kuwa muda ambao walikuwa pamoja ni moja ya nyakati nzuri kabisa za maisha yake, na akadai kuwa japo penzi lao lilikuwa fupi, lakini liliacha athari ya kudumu katika maisha yake. Namba 4, Cassie Ventura. Haya ni mahusiano ambayo yanafahamika zaidi, kwani kupitia mwanamke huyu ulimwengu ulipata kujua sura halisi ya Diddy.
Mnamo mwaka 2007, Diddy alianza mahusiano na Cassie Ventura, mwanamuziki aliyekuwa amesainiwa katika lebo yake ya Bad Boys Records. Cassie alikuwa mwanamuziki mchanga lakini mwenye ndoto kubwa sana. Wawili hao walionyesha kuwa pamoja na kupendana, lakini mahusiano yao ilianza kuchechemea muda mfupi baadaye, kwani walikuwa wakiachana na kurudiana mara kwa mara mpaka mwaka 2018 ambapo waliachana rasmi. Na huo ndio ukawa mwanzo wa Cassie kufungua kesi ya unyanyasaji kwa yale yaliyopitia mikononi mwa Diddy. Licha ya kwamba wawili hao walimaliza tofauti zao nje ya mahakama, lakini hii ilikuwa mwanzo kabisa wa watu kuanza kufahamu kuwa Diddy ni mnyanyasaji wa wanawake. Tukio kubwa zaidi kuhusiana na mahusiano yao ni kuvuja kwa video iliyomwonyesha Diddy akimpiga Cassie hotelini wakati mwanamke huyu alipojaribu kuondoka. Mpaka hii leo, Cassie Ventura anabaki kuwa mtu muhimu katika tuhuma zinazomkabili nyota huyu. Baada ya kuachana na Diddy, Cassie Ventura alikuja kuolewa na mtu aliitwa Alex Fine ambaye ni mkufunzi wa mazoezi. Namba 5, Lori Harvey. Huyu ni mtoto wa mtangazaji na mchekeshaji maarufu nchini Marekani Steve Harvey. Wawili hao hawakuwahi kuthibitisha kutoka kimapenzi, lakini kulikuwa na viashiria vingi, ikiwa ni pamoja na wawili hao kuonekana sehemu mbalimbali kama vile sehemu za starehe pamoja na kuvaa nguo zinazofanana. Lakini pia inadaiwa kuna wakati Diddy pamoja na familia ya Lori, yaani Steve Harvey na mkewe Marjorie, walionekana wakila maisha huko Italy pamoja. Lakini baada ya hapo wawili hao walikuja kutengana baada ya Diddy kuonekana akiwa na mwanamke mwingine na Lori Harvey akabaki na skendo ya kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na mtu na baba yake, yaani P Diddy na mwanae Justin Combs. Namba 5, Daphne Joy. Baada ya kutengana na Cassie, maisha ya mapenzi ya Diddy hayakuwa hadharani sana, lakini hayakukaa kimya kwa muda mrefu. Mnamo mwaka 2021, uvumi ulianza kuzagaa juu ya mahusiano na mwanamke aitwaye Daphne Joy, mwanamitindo na baby mama wa rapper 50 Cent. Jambo hili pia limeaminika kwa sababu ya 50 Cent kuwa mstari wa mbele kumcheka P Diddy anapopitia matatizo, pamoja na kutoa ofa ya kutengeneza documentary ambayo itawahusisha wahanga wa unyanyasaji wa kingono mikononi mwa P Diddy. Namba 6, Yung Miami. Mahusiano maarufu ya P Diddy ambayo yalizua gumzo ni kati yake na mwanamuziki Yung Miami. Mapenzi yao yalianza mwaka 2022, yaliwashtua wengi kutokana na tofauti zao za kiumri, kwani Diddy ana umri wa miaka 24 zaidi ya mwanamke huyu. Lakini wawili hao walionyesha kupendana licha ya kukosolewa sana mitandaoni. Kupitia mazungumzo ya podcast, Yung Miami na Diddy waliweka wazi mahusiano yao ya kimapenzi, lakini hata walipokuja kuachana, Yung Miami alidai waliachana kwa amani kabisa. Nyota huyu amekuwa akikosolewa kwa kutokueleza machafu ya Diddy, lakini yeye amedai kuwa hakuwahi kuona upande huo wa Diddy, hivyo hawezi kuongelea kitu ambacho hakuwahi kukiona. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.